Wala mama, kaka ndiye baba, eti ndiye mama, majabu ni matatizo hayo,
Sikiliza na uweke akilini,
tupo shidani.
elimu unayopata ni kwa faida yako mwenyewe.
Kaka, hilo nalijua. Cheki hivi hivi kaka, naumia.
Kwa sikiliza, nenda shule, ukirudi tutarekebisha hilo. Kwa hiyo
Wanafunzi, ni wazi kila mmoja anaelewa kwamba tuko kwenye kipindi cha mtihani. Kwa hiyo ni vyema mkakaa kwa utulivu ili kwa ajili ya kujisomea. Kwa kipindi hiki mtakuwepo na Madam Natasha. Nimetenga darasa maalum kwa ajili yenu nyinyi, mtakapoenda kujisomea na kufanya mitihani yenu. Mnaelewa hilo? Ni wazi kila mwanafunzi anaelewa kwamba elimu ni maisha. Basi kwa hivyo ndajua kwamba kila mmoja anaelewa kwamba ni nini kilichomleta shule. Wazazi wenu wamewatoa kule nyumbani kwa ajili ya nyinyi kuja kujisomea. Kwa hiyo mnatakiwa msome kwa makini na muwe makini katika mitihani yenu. Kwa hivyo mnaweza mkaelekea darasani.
Elizabeth, asante, ishakaribia.
Karibu. Makuti, karibu.
Naam. Habari ya uzima?
Safi za nyumbani.
Umejifungia na mvua hivi?
Mvua ndugu yangu.
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante sana.
Hebu tukae.
Nashukuru.
Karibu.
Asante.
Kaa hapo Makuti.
Ndio.
Niambie.
Mguu wako bwana.
Niambie.
Mwenzako na shida.
Shida gani hiyo?
Si unajua tena mtaani kugumu sana.
Ndio.
Kule kwenye kikundi chetu unajua jina langu liko mwishoni sana.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba uongee na mtu anayepokea kesho, aniachie hilo jina ili nipate hicho kiasi ambacho nakitaka. Alafu mwambie yeye achukue jina langu kule mwishoni.
Makuti, Makuti. Sijui kama atanielewa.
Na nakuamini sana,
Kwa sababu ukiangalia jina lako liko mwisho. Na huyu anayetaka kupokea ananiambia na shida, anataka safiri, itakuwaje ndugu yangu?
ndio maana nikaja kwako kijumbe,
Nitajaribu. Kama atakubali, mimi nitakuletea taarifa.
nipambanie na kukubali.
Haya, mimi sina shida Makuti.
Safi sana, hayo ndio maneno sasa ya kunifariji.
Haya Makuti, mimi sina shida.
Nisaidie katika hilo, nitakushukuru sana.
Mimi nitakusaidia, lakini shida gani hiyo Makuti inayokusumbua?
Ah, Bi Elizabeth, mengine yakupite bwana. Bwana mimi nakuacha bwana.
We. Haya bwana, lakini mimi nitaka nijue hiyo shida yako ndugu yangu.
Relax.
Hayo mengine potezea.
Ah, poa.
Nakuelewa, acha leo likupite.
Wacha we.
Kwa heri.
Haya, bye bye.
Mikononi na jasho kufukuzia ndoto, njiani matatizo. Maisha yangu msoto, hayaishi vikwazo, kila siku manyanyaso.
Oya Nathan, vipi? Mbona leo unaonekana kinyonge mwanetu? Najua wazee niwaambie kitu. Kiatu ninachokivaa mimi saizi yake ni kubwa. Kwa ninyi hamwezi kukivaa. Nilikuwa nikitafakari sana. Na mpaka sasa kuna kitu pia nilikuwa nafikiria, kuna wimbo nimeandika. Hiyo nyimbo sio poa.
Unajua mwanangu anazingua. Kwa hiyo muda wote ule umekaa hapa. Kumbe shida nyimbo tu.
Sikiliza sasa niwape kesi. Naweza nikawapa kidogo msikilize. Yamkini mnaweza mkaongezea kitu. Ja, iko wapi njia nipate pa kutokea? Nimefungwa kwenye kiza kama mvunja sheria, pekee natumikia, nani wa kuchanga bia ili nipige hatua, shida ziombe shufa, siwezi tanua kifua, sifa kwa Mola Baba, siwezi kamwe towatana, sije palia makaa, mabinti nikiwafuata wote wananikimbia, nami nazinza kichwa, wataja nikumbatia, nikianguka nasimama, nakaza kamba najidai ninaweza, maana sijakata kamba, naishia kuinama kushika tama, sina sifa tachengwa kuitwa baba Kabwera. Unafuu uko wapi? Nikate shauri ahueni iko wapi niweze kukunja jambo natamani nife kiosa nisife upinda takaoliwa na baridi wa bibi siku ya Kanumba.
Oya, umesikia vesi hizo mwanangu? Nishakwambia huyu ana kitu huyu. Hapo umetisha. Hatari hapo. Kama ningekuwa mimi sasa nakupa yangu hapo. Show nishapata nafasi ndo naanza fikiri game sina ngoma hata mbili washaanza kufiri shemo na ulizana udogo umekuja kuchange game najibu mimi hapa tokea Jerusalem bwana.
Sasa unaona vitu kama hivi.
Poa, ila huyu hapa kwa
Ni wajinga.
Hana.
Yaani wenzenu wanasoma, nyie mko bize mnaimba. Shuleni tumekuja kuimba eh? Tumekuja kukua, sawa. Unajua kati ya vitu ambavyo Baba wa Taifa alisema tupambane navyo ni ujinga, maradhi na umaskini. Sikiliza mwanafunzi, ukiukataa ujinga, haya mengine mawili hayana nguvu: maradhi na umaskini. Ninyi mmekumbatia ujinga. Inasikitisha, kipindi kilichopita walionielewa ni watu wawili tu, wengine wamekuwa wapi? Nathan Jesi, vizuri, simama. Naima Matatu, simama. Tuwapige makofi. Hongereni.
Yaani chini. Nyinyi wengine mlikuja kuchukua. Mna vitabu vingi, kusoma msomi. Basi nisikilizeni. Nitachukua kitabu, nitarudia swali langu, nitalisoma upya. Kipindi kijacho nitamsimamisha mmoja baada ya mmoja anielezee vile alivyoelewa swali langu. Tumeelewana? Inabidi mpambane. Wazazi walipowaleta shule wamekuja kuwasomesha ili mradi mwasaidie. Endeleeni kusoma, tutakutana kipindi kingine baadaye.
Yeah. Ooh. Hana baba wala mama, kaka ndiye baba, eti ndiye mama, majabu ni matatizo hayo, tupo shidani. Elimu.
Mikononi na jasho kufukuzia ndoto, njiani matatizo. Maisha yangu msoto, hayaishi vikwazo, kila siku manyanyaso.